Ebeneza TV.
Naomba makofi, makofi, makofi tafadhali, makofi tafadhali, makofi, makofi, makofi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Toa sauti. Sauti ina maana yake ujue. Kila sauti ina mahali pake. Kuna sauti ya sebuleni, kuna sauti ya chumbani. Ukipeleka sauti ya sebuleni chumbani mtakosana. Kuna sauti ya mpiga debe wote mia kama ameenda college moja. Shida yako wakati mwingine sauti unaipeleka wapi? Ulimuona hapa mchungaji amehubiri kwa nguvu, maana yake ni nini? Sio kwamba anapiga kelele, yuko kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mapepo yanayoiba furaha na amani yetu na shangwe yetu na ndoa zetu. Yeye kama afande lazima apaze sauti. Hakuna mwanajeshi anayesema mbele tembea. Hatembei mtu. Jeshi, hey, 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 mwenye utatembea tu. Hapa kuna mwizi, huwezi kumwambia mwizi, we mwizi, nirudishie basi smartphone yangu. Amekuwa mwizi, amekuwa shemeji yako. Kwa dakika ambazo nimepewa, ngoja kila jambo na kiasi. Katika Galatia 5:22 tunda la mwisho kiasi. Amen. Kila jambo na kiasi, urefu kiasi, ufupi kiasi. Ukiwa mrefu sana ukitembea kama unaogelea, ukiwa mfupi sana kama form 6 ukiwa kaptula. Kwa hiyo kila jambo na kiasi, wapendwa. Amen. Hata kwenda theater nyumbani kiasi, sio kama unaendesha guta, unanyanyukia. Nikushukuru askofu, nikushukuru mama mheshimiwa jaji mkuu, nimshukuru baba jaji wa mama yetu askofu Rose, nikushukuru mchungaji Bishop Mtepa, mwandishi wa vitabu muda mrefu sana. Nimefurahi kukuona bado kijana, handsome babu. Hakuna kuzeeka huku mpaka kieleweke. Nikushukuru rafiki yangu kijana na mke wako kijana, maisha yanaendelea. Amen. Nikushukuru mama yangu kutoka Morogoro, Urio, Mungu akubariki. Nimeambatana, niwashukuru wachungaji wote na kila mmoja kwa nafasi yake. Mungu ambaye ameruhusu kuwaleta siku ya leo, mimi kwangu ni muujiza na maajabu makubwa. Ni jambo kubwa la kumtukuza Mungu, kwangu sio bahati mbaya. Biblia inasema kwenye Mithali sura ya 16 mstari wa 4, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Katikati ya mzoga utoke asali katika jina la Yesu. Naitwa mchungaji Richard Jackson Hananja. Sasa hivi nafanya huduma huru, lakini nina taasisi ya kusaidia vijana wa madawa ya kulevya, mashoga, watoto wa mitaani, madadapoa, wajane wanaodhulumiwa mali zao na panda mahakamani. Inaitwa Hananja Compassion Foundation. Ninaishi na vijana wa dawa za kulevya pale nyumbani, wengine wamekataliwa sober house, ninao nyumbani. Nina watoto na wana kadhaa. Kuna tofauti ya watoto na wana. Amen. Nimeambatana na mke wangu, nikimwita kama unaimba note, Dr. Rose. Lazima upinde mdomo wa chini, Dr. Rose. Tuitane kwa mbwembwe. Hata mke wako akiitwa Maria usimwite Maria hiyo kijini, mwite Maria. Mume wako akiitwa Joseph usimwite Joseph, mwite Jose. Mimi naitwa Richard, mke wangu wananiita Rich. Ngoja uisikie sauti ya mwanamke. Karibu. Mwanamke anasema kwa pozi, asemi kama mgambo.
Asante Rich. Asante Rich. Barikiwa sana mume wangu mpenzi. I love you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen.
Hizi ndio sauti ambazo tumewafanya tuwachumbie hizi. Akiongea kama kinanda. Huyu mtu wa Iringa, lakini nilifikiri Mfaransa wakati kile kipindi cha nyuma, hello kama Mfaransa ujue.
Hata ukipiga simu vocha imeisha, unamwambia mtandao unakopa nyota 149 reli umsikie. Ubarikiwe mchungaji. Jamani, kwa dakika chache mnanipa hapa, nitazungumza kwa dakika chache. Maisha ya furaha duniani ni furaha. Alisema mama yangu hapa Urio katika Mhubiri sura ya 9 mstari wa 9, uishi kwa furaha na mke wa ujana wako siku zote za ubatili zilizowekwa chini ya jua. Amen. Ndoa sio uvumilivu. Uvumilivu ni jela, ndoa furaha. Watu wengine kwenye wanasema ukaishi kwa uvumilivu, jela tu. Ndoa ni furaha. Amen. Ndoa furaha, mpendwa, tunaishi kwa furaha. Sasa shida inatoka wapi? Ngoja nisome mstari kidogo katika Mithali sura ya 18, na mimi napenda kusoma kwenye tukio, mistari inayofanana na tukio. Mstari wa 22, Mithali 18:22. Lazima usome mistari inayofanana na tukio. Huwezi kwenda kwenye msiba watu ukasema msiba oye, utapata tabu wewe. Mithali 18:22, Biblia inasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Apataye mke apata kitu chema. Hicho kitu chema ni nini? Maana kuna tofauti ya mwanamke na mke, kuna tofauti ya mwanamume na mume. Kuna watu wengine wameoa bado wanaume sio mume. Kuna watu wengine wameolewa bado mwanamke sio mke. Apataye mke, ni nani anayesema haya maneno? Haya maneno yanatamkwa na profesa wa kuoa Suleiman. Wake 700, nyumba ndogo 300. We mke mmoja anakutoa mafua. Huyu profesa wa kuoa anasema tena kwenye Mithali sura ya 19 mstari wa 14, nyumba na mali ni urithi mtu apewa na babaye, lakini mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Anasema tena kwenye Mithali sura ya 31 mstari wa 10 mpaka 12, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumeo humwamini, mtendea mema siku zote, wala si mabaya, naye hatakosa kupata mapato. Nyumba yenye uchungu hakuna baraka. Hausigeri mwenye uchungu afui nguo zikatakata. Atasema ili design inanitesa, anaroweka anatundika. Nyumba yenye uchungu inatengeneza mauti ya mazungumzo, mauti ya amani. Kasome Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56, uchungu wa mauti ni dhambi. Kasome Waebrania sura ya 12 mstari wa 15, angalieni shina la uchungu lisije likachipua katikati yenu likawaharibu wengi. Mkianzisha uchungu hapo unaharibu kila kitu. Ndoa ni maisha ya furaha, lakini usitarajie ni mteremko, ni safari zenye changamoto. Amen. Ukiona ndoa yako iko mteremko tu, unaenda kuombewa iwe mteremko tu, ujue shetani shemeji yako. Kama sio shemeji yako shetani, ndoa ni mapito. Amen. Ndoa ni kujitoa sadaka. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni taasisi ya kwanza ambayo Mungu ameianzisha kuliko taasisi nyingine yote. Taasisi ya ndoa ilianzishwa kabla ya anguko. Katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, Mwanzo sura ya 1 mstari wa 27, Mwanzo sura ya 5 mstari wa 1. Amen. Kuna shida hapa, nani ametangulia kuumbwa? Ile kujiona bora wa thamani kila mmoja kwenye maisha, nani ametangulia kuumbwa? Kuna tafsiri za kipotelea mbali, hata kama nani ametangulia kuumbwa. Hata watu wanasema Yesu hajazaliwa tarehe 25, haijalishi tarehe, amezaliwa hajazaliwa. Hapa nikisahau tarehe ya kuzaliwa, nimezaliwa sijazaliwa. Sisi sote tumeumbwa sawa, kama matiti yote tunayo, ila haijalishi matiti yamewekwa wapi. Kwa wanaume yamewekwa huku, kwa wanawake yamewekwa wapi. Kila mtu matiti anayo. Amen. Wote tumeumbwa sawa. Mwambie jirani yako, mwambie mume unayo matiti. Amen. Tunahitaji maisha ya furaha wapendwa. Amen. Kasome Mithali sura ya 15 mstari wa 13. Moyo wenye furaha huchangamsha uso. Mithali 15:13. Paka lipstiki, paka wanja, paka kila kitu. Kama moyo hauna furaha na lipstiki inagoma na uso unagoma. Amen. Kasome Mithali sura ya 17 mstari wa 22. Suleiman anasema moyo uliochangamka ni dawa njema. Kasome Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15a. Biblia inasema kisha nikaisifu furaha, kwa kuwa mwanadamu hana lolote lililo jema chini ya jua kuliko kula Na kunywa na kucheka. Amen. Ukipoteza tena cheka, tengeneza furaha. Mwanamke atanuna vipi? Amen. Hawezi kununa. Mwanamume atanuna vipi? Nyumbani ndio mahali pazuri duniani. Kanisani na nyumbani ndio mahali penye maana. Amen. Cheka hata kama una meno ya mbele, cheka, usicheke kama fiati. Cheka, jiachie. Mahali pa kucheka ni nyumbani. Wengine wanacheka kazini, wanacheka kanisani, nyumbani utafikiri afande. Amen. Mungu alianzisha taasisi ya ndoa, akasema si vema mtu huyu awe peke yake. Sababu kubwa ya kuanzishwa ndoa, watu wanaoana kwa sababu gani? Wengine wanaoana kwa mihemuko ya ngono. Hata nyau anafanya ngono lakini hana ndoa wala hana pete. Amen. Unaoana kwa sababu ipi? Na ndio maana ukienda kuomba kazi leo kuna swali linaudhi mno sana kwenye interview. Wanakuuliza kwa nini unataka kazi? Amen. Utakavyojibu ndivyo utakavyoishi. Kwa nini umeoa? Kuna watu wameoa kama mbuzi anapelekwa machinjioni. Wanasema kama nisingemtia mimba wala nisingemuoa. Hapo kuna ndoa kweli? Si kama unaenda mahabusu. Nimekaa naye muda mrefu tu, watu wote wanafahamu, ndio maana namuoa. Lakini vivi wala ningemwacha mimi. Lakini yupo ana meremeta moyoni, anasema anafifia. Ulioa kwa sababu ipi? Pendo la mume na mke ni pendo la wazimu, linazidi vyote. Mke ni mtu wa thamani na mume ni mtu wa thamani kuliko mtu yote duniani. Amen. Hili ni pendo la wazimu. Huwezi pendo ambalo mtu mzima kuishi na mtu mzima kama mimi mwenye ndevu, tena mimi mwenye kimo cha maandamano, mbishi wa kukua. Mamangu amenikataa, amemletea mke wangu, inapaswa awe na nguvu kweli na maarifa kweli, anamhitaji Mungu sana. Mimi mama amenilisha kila chakula, akaona siku akaniambia teremka, utakulia mbele waje wenzio. Halafu mimi mwenye ndevu kimo hiki cha ubishi napelekwa kwa mke wangu, na jioni navua nguo zote. Pendo la wazimu. Mnavua mvui jioni, hamna chakula wala ni hilo. Ndio pendo la wazimu kweli kweli. Mke na mume kama wenda wazimu. Jioni unavua mwenyewe, unatundika pale juu. Pendo la wazimu. Hata kama mko kitandani, pum, unasema Pendo la wazimu. Huwezi kuvua kwa mama yako, huwezi kuvua kwa baba yako, huwezi kuvua kwa mtoto, unavua kwa huyo ndio mama yako, ndio baba yako. Amen. Pendo la mke na mume ni pendo la wazimu kweli. Unakula mate kama juisi ya Bakhresa, wala huyasikii kama mabaya. We, hakuna mtu wa thamani kama mume, hakuna mtu wa thamani kama mke duniani. Mtengeneze kwenye viwango katika jina la Yesu. Hata kama maparachichi yameanguka, mtengeneze viwango. Hata kama mumeo anatembea kama anacheza step, mtengeneze viwango. Hakuna mtu wa viwango duniani kama mumeo. Hakuna cha mchungaji, hakuna nani wala mtume wala nabii. Utakaivua nguo jioni ni kwa mumeo na mkeo. Amen. Bwana asifiwe. Pendo la wazimu. Jamani, jioni mnavua mvui, mnapiga mabomu ya Gongo la Mboto kitandani ya mpigi. Maragi yako, maragi yako we, Lakini umeng'ang'ana naye umo umo. Hakuna cha mchungaji mwenye kola wala nini. Jioni wewe ni mtoto. Usijifanye mtu mzima, wewe ni mtoto. Usijifanye mheshimiwa, wewe ni mtoto. Tulia ulelewe katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sababu ya ndoa ni kuondoa upweke. Upweke ni mbaya. Amen. Amen. Tena Biblia inasema kwenye Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 12, ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa peke yako. Wawili wakilala pamoja watapata moto. Tunachofuata sisi ni moto. Ndio maana mapaja ya mwanamke ni mali kweli. Amen. Mwanamke hajaolewa analala na mito mitatu, moja kichwani, moja kwenye mapaja, mwingine kwenye tumbo. Tunafuata nini? Moto. Na moto hupati kwa mama yako wala baba yako, moto. Amen. Ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa peke yako. Wawili wakilala pamoja watapata moto. Mwambie jirani yako moto, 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 moto upo umeisha. Upo umeisha moto. Huo sio moto wa gesi wala sio moto wa umeme, Sio moto wa kuota kama kule Iringa kwenye baridi, uko moto. Moto umefungwa na nguo nyingi, moto. Amen. Amen. Watu wamesema habari ya upendo kwenye ndoa. No, no, no. Upendo ni hatua ya pili, thamani. Kama hujaniweka kwenye viwango huwezi kunipenda. Mimi mke wangu hapa aliniona bonge la giant, kimoiki hiki, aliniweka kwenye viwango. Ile pendo la wazimu usikii, uambiwi, huoni mpaka muoane. Hata kama ana mguu mwembamba kama mkono, utaona kama guu la tembo. Utaliona wakati mmeenda theater, kumbe una mguu mwembamba. Pendo. Unaniweka viwango kwenye thamani. Vile viwango vya mwanzo viko wapi wapendwa? Kwenye uchumba. Amen. Kila mtu alipata mke wake mahali pake. Kwenye msiba nyie mnalia, anapata demu. Jamaa hapa tungewasimamisha kila mmoja, hata bishop aseme alimuona wapi, ungecheka. Kwenye ajali nyie mnasikitika, anaomba namba ya simu, namba yako. Hata hapa wengine watapata mademu hapa hapa. Tunakula ubwabwa, anapata demu. Uko wapi? Uko peke yako? Mimi mke wangu nilimpata hospitali, daktari, nimeenda kutibiwa, nikamwambia tulia kwanza, nina ugonjwa mwingine. Ule ugonjwa wote ulipona. Nilipomuona nywele kama Mwarabu, bonge la guu, mke wa mwenye nguvu, mke wa mshua, Nikamwambia tulia, usinitibu ule ugonjwa kidogo umetulia daktari. Akasema wewe una akili au una akili? Nikasema tulia kidogo. Kumbuka lile pendo la mwanzo mlikuwa mnakula mate limeishia wapi? Yale majina ya mwanzo kwa wanamuita yameishia wapi? Wanawake hawahitaji mali, wanahitaji mahaba. Mahaba. Amen. Hata kama mnalala chini anahitaji mahaba. Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18, watoto wadogo msipende kwa neno na ulimi, pendeni kwa tendo na kweli. Mahaba. Yale majina ya mwanzo yale, blanketi, switi, bredi, nini sijui blue band, yako wapi? Yale majina ya mwanzo yako wapi wapendwa? Amen. Kumuondolea mwanadamu upweke. Lakini ili ndoa ifike mbali, mfanane ni mchakato. Watu wanataka wafanane leo. Oh, mkifanana leo, mmeoana leo au kesho mnafanana, ninyi mtakuwa msikule, mnahitaji maombi. Ni mchakato wapendwa. Hata Mungu alimwambia Adamu, alisema na tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Adamu angesubiri. Kuna watu sio kwamba hawana imani, wanahangaika na makanisa, hawana subira. Abrahamu angesubiri, Boko Haram na Elishababu wasingetokea. Alitoa sadaka ya fungu la 10 kwa kuhani Melkizedeki katika Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20. Katika Mwanzo sura ya 15 mstari wa 5, malaika wa Bwana anamshika mkono wa Abrahamu anamwambia, tazama nyota za mbinguni ndipo uzao wako utakavyokuwa. Abrahamu angesubiri auone mkono wa Bwana, akamparamia Hajiri, akatuletea Boko Haram na Elishababu. Subiri uone mkono wa Bwana. Kufanana ni mchakato. Amen. Kasome kwenye Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10. Hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu. Subiri Bwana atoe majibu. Amen. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 118 mstari wa 21, ninakushukuru Bwana kwa kuwa umenijibu. Anasema kwenye Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kutengemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kutakabari dhabihu zako. Amen. Mungu awape akili, awape ufahamu kama alivyosema Bishop Mtepa. Tatizo kubwa ufahamu. Biashara ya mwenye ufahamu ina thamani. Mithali sura ya 3 mstari wa 13. Zaburi ya 119 mstari wa 99 na 100. Heri mtu yule apataye hekima, heri mtu yule apataye ufahamu. Amen. Bwana asifiwe. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7. Bwana akupe akili katika mambo yote. Mfahamu mke wako ni chombo gani? Mfahamu mumeo ni chombo gani? Kwenye psychology kuna makundi manne ya watu. Tukifahamiana tutaenda. Kwenye Bible kuna makundi manne ya watu. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20. Katika nyumba kubwa hakuna vyombo vya udongo na shaba, kuna vyombo vya dhahabu na shaba, kuna vyombo vya udongo na mbao. Mfahamu mumeo chombo gani? Mfahamu mkeo chombo gani? Chombo cha mbao kinachangamka kwenye uchumba, uchumba mtamu kuliko ndoa. Amen. Atanuna kama mashindano. Chombo cha udongo cha kubembeleza. Umri huu nataka niitwe baby, umri huu hata mdomo unakataa. Mimi saizi sio mtu wa kuwa na mke, mimi wa kuwa na mwenzi. Kuna mke, kuna mwenzi. Amen. Mimi mke wangu saizi hata ukimtuma kitu anaamka, inabidi uende mwenyewe, usisubiri kukorogewa chai, koroga. Huyo ni mwenzi. Amen. Mfahamu mkeo au mumeo chombo gani? Kuna watu wamelelewa na dada, kuna watu wamelelewa kama mgambo. Mnakutana pamoja, alilelewa na dada, alilelewa na mgambo pamoja.
Alilelewa na mgambo, anapewa hela ya shule, anashikwa sikio, poteza uone. Akigeuka anasindikizwa na teke. Wewe ukipiga kelele anakuona kama unampaka mafuta tu. Amen. Amelelewa wapi na mtazamo wake ni upi? Kwenye ndoa hatuna ugomvi, mtazamo na tafsiri ya mtazamo. Amen. Bwana alete ukombozi wa fikra. Uone uliye naye ndio firstborn wako. Unataka kuondoka umri wa miaka 60, unaenda wapi? Maparachichi yameanguka, unaenda wapi? Tulia utunzwe. Ndoa ina tabia zake, ndoa mpendwa. Amen. Kuna tabia za umri pia kwenye ndoa, usijue tabia za umri. Mkiwa vijana mnashindana mpaka miaka 39 mnashindana. Mkiingia miaka 40, wanawake watoto wao wamekuwa, walipokuwa wadogo mwanamke anaingia kwenye kundi la watoto, anakuja kushtaki kwa baba, baba anakaa kama chifu. Ngoja watoto wakue, utaelewa mwenyewe. Amen. Na ndio maana wazee wa zamani waliwazalisha mama zetu watoto 13, 14, walikimbia hiyo. Mama hangaike na watoto. Leo uzazi wa mpango watoto wawili. Ngoja waondoke watoto wawili waende chuo kikuu, utaelewa mwenyewe somo. Mwanamke anataka akufundishe miaka 40. Wanaume tunachoka, hatutaki maswali, kuna ugonjwa wa kuzeeka, maana utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Amen. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Amen. Unene kupenda, wembamba uumbaji. Urefu fahari, ufupi maonyesho. Amen. Ngoja ufikie umri huo. Mwanamke ndiye mwalimu wa kwanza duniani. Mwanamke ndiyo mtunza hazina wa kwanza duniani. Hakuna mwanadamu mwenye akili ya mwanamume. Tulia utunzwe. Mwambie jirani yako. Amen, tulia utunzwe. Mwambie una akili ya mwanamke. Nilihubiri pale Morning Glory Azania Front, alafu mabarosi wale nikasema mwambie jirani yako una akili ya mwanamke, walikasirika. Wakasema babu wamemtoa wapi huyu? Nikasema nimetoka nchi hii. Ngoja twende kwenye basic, kwenye 0 mpaka 7 unavyoniona kwenye psychology ni akili ya mama. Mama ndio ananifundisha kuvaa vizuri, niingize mguu huu na huu, ni mama. Mama ananifundisha kula vizuri, nisimege matonge matatu kama Samtrela, moja bila mboga, moja na mboga, mama. Mama ananifundisha kuoga, ni mama peke yake. Mama ananifundisha au ananitambulisha kwa baba, huyu baba yako. Hata angenitambulisha mbuzi ningemwamkia shikamoo baba. Hiyo akili ya nani? Ya mama, ya baba? Tulia utunzwe mpendwa, amen. Mpandishe viwango mkeo, mpandishe viwango mumeo, amen. Ile thamani ya mwanzo iko wapi? Paulo, Yohana anaandika kwenye Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4. Amen. Liko wapi pendo la mwanzo? Au ulikuwa na muhemuko wa sio muhemuko wa kuona. Kuna aina tatu za muhemuko. Muhemuko wa kupiga stori, ujue viungo vingine haviokoki, ukizubaa mnaanguka. Kuna viungo hata uweke Biblia katikati unaweza mkaitoboa. Kuna viungo vinagoma, kimbia mpendwa. Amen. Sasa tunapiga story, mnapiga story, mtaishia katikati maombi, Bwana tusaidie, tunahitaji neema yako sieta. Nilimwambia mtu mmoja alisema mke wangu ananuna, nikasema wewe huna akili. Yule mwanamume nilimwambia huna akili. Mwanamke hawezi kununa katikati ya mwanamume. Amen. Enyi waume, ishini na wake zenu kwa akili. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Ukiona mkeo ananuna mwanamume, huna akili. Maana yake huna ufahamu. Mimi nilimwambia usiende kuombewa, unapata tabu ya bure. Nitakwambia cha kufanya. Si ananuna siku ya 3 au ya 4 hajazungumza, anakuangalia kwenye shuka. Nikamwambia ngoja nikufundishe cha kufanya. Kesho ukienda kazini badilisha suruali, huku peleka huku na huku peleka huku. Akafanya hivyo, nachomekea koti mbele yake pale pale. Chomekea koti, akafanya hivyo bwana. Tumia akili tu. Akachomekea koti lake, akabadilisha kwenye zipu, akapeleka huku, akapeleka huku. Mke wake anamchungulia pale kitandani. Akapiga hatua ya kwanza, mke wake mwenyewe akamwita baba fulani. Amen. Tumia akili mpendwa. Ukishindwa ndoa huna akili. Amen. Akamwambia baba fulani, naye akasimama. Vipi? Akaanza kulia, mme wangu na kuhakikisha, akasema unanichanganya. Akapiga busu, am am am, akaenda sieta, akapiga mbili job. Amen. Mambo ya chumbani mama hakuyaeleza. Tendo la ndoa ni sanaa. Kitanda kinatandikwa na mwanamke, raha yake. Alafu unachukua maka peni unachola kwenye manila paper namna ya mkao. Kwenye psychology, ukila chakula mahali pale pale siku zote unashiba kabla ya kula. Ngoja ubadilishe mlo. Amen.
Halafu kuna ndoa nyingine kuna matatizo kwa sababu ndoa kama studio. Tangu mnaingia saa 3 usiku huyu kama mpaka saa 9 ukilala ndio unajifaa kulala. Kama studio juu. Ziko ndoa kama studio. Ndio maana wale waumini kanisani wanasinzia, mnasinzia, tunakemea pepo la usingizi. Ametoka studio. Muache alale kanisani maana nyumbani ni studio. Tunakataa ndoa studio kwa jina la Yesu. Amen. Wafundishe watoto kuwatunza katika jina la Yesu. Amen. Amen. Yule bwana nikamwambia badilisha nguo yako, matatizo yote yakaisha. Amen. Amen. Kufanana, mwanamume wa kufanana naye ni mchakato. Jitu lililotoka kwao lenye ndevu limenyang'anywa uhuru wake, hela yake inaisha, alikuwa anakula soda na andazi analala, pochi inakatika yote inaisha. Hiyo sio jambo la mchezo. Anaulizwa maswali. Mwanamke ni mtu wa maswali. Amen. Hata kama mtu anapita nje atakuuliza ndani, anayepita nje nani? Umwambie kibaka huyo. Atakuuliza maswali, uko wapi? Niko Msimbazi. Uko wapi? Niko Magomeni. Lazima ujibu maswali. Mwanamke ni mtu wa maswali, uyajibu maswali yake. Wakati mwingine umekwazika kazini, uyajibu maswali. Kufanana wapendwa, ni mambo matatu. Mtafanana kwa maneno, kwa matendo na mawazo. Ni safari ndefu na Mungu awasaidie katika jina la Yesu. Amen. Lakini mgogoro unatokea wapi? Mtu wa tatu. Mwanzo 2:24. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke, na hao wawili hawatakuwa wawili tena bali mwili mmoja. Kuacha kuna mambo matatu: kuondoka kimwili, kuondoka kifikra, maamuzi yenu, lakini kuna tabia lazima ziachwe. Kuna watu wagumu kuacha tabia zao, kama tabia kilema hiyo, lazima ziachwe. Kuambatana ni mambo matano: angu ife ibaki etu. Angu ife ghafla, hata kama nilikukuta na nyumba inabaki etu. Kuambatana, fahamu napenda nini, kile ninachopenda fanya kwa nguvu. Kuambatana, fahamu sipendi nini, kile sichopenda kiache. Kuambatana, usinifananishe na wanawake wengine na wanaume wengine. Tazama wanawake wenzio, mtazame bishop. Bishop ni bishop na mume wake, na mimi na wewe. Kama ungetaka wanaume warefu ungeenda kwa Wamasai. Ushanikubali mimi kimo cha maandamano, songa mbele na mimi. Amen. Bwana, na mwisho nikubali nilivyo. Hakuna mtu perfect. Tuna mapungufu wote. Hata Yesu amechagua wanafunzi 12 katika Luka sura ya 6 mstari wa 12. Amekesha usiku kucha, anamwita na Yuda Iskariot. Amen. Mimi nina amani na mke wangu Dr. Rose. Nalala usingizi mtamu. Naishi na mateja pale wananiibia, wala sina wasiwasi. Mimi nakoroma usingizi, mikoromo yote, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Hakuna jambo jipya duniani, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Wewe unaishi jana. Watu wengi wanafarakana, wanaishi jana. Misukosuko ya jana anayo mpaka leo. Ayubu sura ya 9 mstari wa 27. Nami nikasahau kugua kwangu, nikaacha kununa uso, nikachangamka moyo. Acha kuishi jana, ishi leo. Amen. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Ndoa nyingi wanatembea na mambo ya jana. Jana ulinifanyia hivi mimi, ndio unapata nini sasa? Kuna medali hapo? Hata watu wanauza mitumba waishi jana, ya leo leo, mali mpya ya Obama, utaenda mwenyewe kununua. Wauza vitumbua barabarani vya moto moto vya leo leo, ukinunua kumbe vimechacha, unateba keshauza tayari. Ishi leo katika jina la Yesu. Isahau jana kwa jina la Yesu. Leo tumekuja kuishwa leo. Amen. Pokea leo, isahau jana. Amen. Na jambo la mwisho la mgogoro, mtu wa tatu awe wa hisia. Wenye ndoa mara nyingi hawagombani. Mtu wa tatu, kasome Mwanzo sura ya 3. Naye nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa nini? Wa mwituni. Mtu wa tatu anawafanya nyie kuwa wajinga. Mama mkwe, mashemeji, wachungaji kama sisi, Bwana amenionyesha mme wako joka. Kwa hiyo unalala naye upande upande joka. Sasa joka utamkumbatia vipi joka? Unalala na joka. Bwana amenionyesha, nimemchomoa kutoka kuzimu. Nimemchomoa. Wewe kamchomoe mkeo. Toka hapa. Amen. Mimi nilisali kanisa moja alafu nabii ukatoka. Hananja, nikasema naam. Nabii yule akasema mke uliye naye si wako. Nikasema mama yangu. Kumbe mke wa nani? Amen. Jambo lingine na utengeneza mgogoro, Mwanzo 2:24.
Nitamfanyia wawili watakuwa wawili tena, bali mwili mmoja. Umoja wa aina tatu. Umoja wa kimwili, yale unaopenda kutendewa umtendee mwenzio. Hatukuumbwa kupendwa, tumeumbwa kupenda. Kupendwa ni kuliwa, kupenda ni kula. Yale usiyotaka kutendewa mtendee mwenzio kwanza. Rumi sura ya 15 mstari wa kwanza. Imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wale wasiokuwa na nguvu, wala haipasi kujipendeza wenyewe, maana Kristo naye kujipendeza mwenyewe. Kama yale wewe kama unapenda kuvaa vizuri, mvalishe mkeo awe mke wa mshua. Sio mke wako amevaa skin tight limetoboka. Mvalishe zipu. Kuna magogoro kweli wa kuvalisha zipu. Mwanamke anahangaika kama hana mume, zipu. Ukimfunga zipu unalalamika, hizi zipu nazo zinaita tabu. Mke wako kama hujaangalia nguo anayovaa, akianguka huko barabarani, ukienda hospitali manesi watakupa chupi ya mke wako iliyotoboka. Utasema sio yangu. Beba. Mwenyewe uko smart mke hoi. Mwenyewe uko smart mume hoi. Umoja wa kimwili. Aina nyingine ya umoja wa nafsi. Kuna watu wana mgogoro binafsi wenyewe. Hakuna mgogoro wakati mwingine mwenyewe tu binafsi. Ana mgogoro binafsi, akikaa hivi anasema, hapa mimi nafanya nini hapa? Hivi mwanamume nimepatia au sijapatia? Sasa unamuuliza nani? Mgogoro binafsi ujue niondoke nisiondoke. Hii watoto wa kwangu au sio wa kwangu? Kwani wewe umekuja umeoa ili upate watoto? Hata nyau wanao watoto. Umeoa usimame kama kuhani uiponye nyumba yako. Ezekieli 22:30, kama kuhani uzibe mahali palipobomoka, kwenye familia yao pamebomoka. Kizazi cha tatu na cha nne Bwana anakuweka wewe. Amekuleta siku ya bahati mbaya utamke neno la uumbaji kwa jina la Yesu jioni ya leo. Umtamkie ndoa yako. Amen. Watu wana mgogoro binafsi ndani ya mioyo, wanacheka nje, wanakenua meno ndani, wana maumivu, wana machozi, wanageukia. Wengine wanalala kila mtu chumba chake. Kuachana ni laana. Kuna watu walitengana, mke chumba chake, mume chumba chake. Mwanamume amekufa siku ya tatu ndio mwanamke anagundua. Ameenda kufungua grocery yake, mwanamume amekufa. Yule mwanamke alitembea barabarani akafa. Barabarani mwezi mmoja alianguka amekufa. Ndoa ni ya Mungu, ndoa ni ya madhabahu. Utasikia watu wasema pande zote mbili zikae. Kwani kikao cha mirathi hiki? Pande mbili anafanya basi ukalale na mama yako kitandani kama pande mbili. Ateremke mkeo avue mama yako nguo ulale naye. Au baba yako ulale naye. Mume ni bora kuliko mtu yoyote. Amen. Pona kwenye nafsi yako kwa jina la Yesu. Tua huo mzigo mzito uliobeba mumeo. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Basi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi ituzingao kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Mstari wa 3, mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hiyo watendao dhambi juu ya nafsi zao, wala msije mkachoka mkazimia. Muulize jirani yako, umechoka na nini? Eti mtu anataka kuna kubaka. Hamna hiyo bwana. Kuna vikao vya dharura na kuna vikao vya ajenda. Mengi ukuta unapika ugali kama kikao cha dharura, twende, acha ugali ungue kwanza. Kuna vikao vya dharura. Amen. Niende wapi sasa? Nimesimama naenda. Kuna vikao vya dharura. Wakati mimi nimekukumbuka kule kule kazini, nimesimama kwenye basi. Nimeshika daladala, nimesimama ujue. Nikifika unapika ugali nakwambia uache, kikao cha dharura. Ndio maana kitambaa kitandani kisikosekane. Kuna vikao vya dharura wapendwa. Amen. Mambo ya kubakana ni ya wazungu hayo. Amen. Kuna maandalizi ndio, lakini maandalizi yanategemea na maneno ya mahaba, chakula special, kwa jambo special, kwa maneno special. Maneno chumbani hayaishi, unanungunika tu kama nyuki vile. Amen. Bwana asifiwe. Lakini jambo lingine linalofanya wawili kuwa mwili mmoja, habari umoja wa kiroho. Mnasali pamoja. Mwingine anasali huku, mwingine anasali kule. Hapo ndoa inakufa, haiendi. Ibada haishii kanisani, ibada inarudi mpaka nyumbani. Mnamzungumza askofu, ilikuwaje? Askofu Mtepa ilikuwaje? Yule mhubiri kijana aliyehubiri kwa nguvu ilikuwaje? Ibada inaendelea nyumbani, kila mtu akisali kwake. Mwisho wa ndoa nyingi Dar es Salaam. Amen. Umoja wa kiroho. Mwingine anasali Lutheran, ibada mwisho saa 4 imeisha. Mwingine anasali makanisa mpaka saa 8, mnaanza kunywa uji. Mnasahau walianzia wapi, mnaendelea tena. Kuna ndoa hapo.
Ukirudi kule mnaanza kubishana imani. Amen. Mnasali pamoja kama mlima wa moto, mlima wa moto katika jina la Yesu. Amen. Huo ndio umoja tu. Hapa tunazungumza kwa ajili ya umoja wa kiroho. Hamjauliza CV yangu, hamjauliza kabila langu, hamjauliza jambo lolote litawafanya mrudi kwenye madhabahu. Bwana atawatengeneza wacha Mungu. Uwe mwenye fedha, fanya kazi, uwe mcha Mungu. Maana fedha ni ulinzi. Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7. Kama vile hekima ilivyo ulinzi, ndivyo fedha ilivyo ulinzi. Kama una hela umeisha. Hata wachungaji wasiokuwa na hela wataanza kufuga kuku wa mazingaombwe wanaosinzia kama wanafanya maombi. Ataombea kuku zake, ataombea waumini. Amen. Ndio maana vijana hata kama hawana hela wanatengeneza bonge la wallet. Limejaa vitambulisho vya mpiga kura na vitambulisho vya taifa, basi hamna kitu, anatengeneza ulinzi. Amen. Wanawake hayo mabegi hamna kitu mara nyingi, mna lipstiki na wanja, ulinzi. Uwe na ulinzi mpendwa, lakini uwe mcha Mungu. Haya yote tunazungumza hapa yanawezekana kurudi kwenye madhabahu ya Bwana. Kuwa mcha Mungu, utakuwa na hofu ya Mungu. Mwanamume asiyesali umeisha. Mwanamke asiyesali umeisha. Anayesali hafanani na asiyesali. Ni sawa sawa darasa 7 hata kama amefaulu hafanani na form 4 aliyefeli, aliyepata 0 hawafanani. Mwanamume hataki kwenda msikitini, hataki kwenda kanisani, umeisha. Umepanda gari la mkaa, unaburuta guta hilo. Simama sasa kama kuhani, upambane mpaka guta ligeuke Prado. Amen. Apataye mke apata kitu chema, sio apataye Prado, sio apataye dhahabu, apataye mke. Kitu chema kipo, hakipo wanawake? Kipo. Na Mungu amewaumba vizuri wanawake, akawaumba alafu akatupia na sukari huko. Chap. Kuna sukari huko. Amen. Bwana asifiwe. Mungu awabariki wapendwa, mcheni Mungu. Kumcha Mungu, Mithali sura ya 8 mstari wa 13. Tafsiri ya kumcha Mungu, Mithali 8:13. Kumcha Bwana ni kukataa uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Yaani ndoa yenye majivuno. Angalia kwetu. Kwetu tuko vizuri sana. Kaolewe na mjomba wako huko. Angalia dada zangu, kaowe dada zako, toka hapa. Mimi ndio safi. Hapa nilipo bonge la janamme, bomba. Mwanamme mshua. Amen. Yes. Majivuno, kiburi. Kuna ndoa zina kiburi, kuna maneno. Kasome Mithali sura ya 15 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Ile sura ya 15 mstari wa kwanza anasema jawabu la upole hugeuza hasira, neno liumizalo huchochea ghadhabu. Ndoa nyingi zimeingia kwenye mgogoro, maneno. Utafikiri wanashindana kuna medali, maneno. Maneno. Kasome mstari wa 4 kwenye Mithali sura ya 15 mstari wa 4. Ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Mimi niliishi na majambazi wa bunduki. Mimi nimecheza boxing Simba Boxing Club. Nimenyanyua chuma Mchikichini bodybuilding ndio weightlifting Ilala na kina Marehemu Power Bernardo. Nimevuta magari kwa meno na kufunga kwenye nywele. Nimechimba dhahabu Sasa Mine, Makongorosi, Matunda Sichunya. Nimechimba Tanzanite Arusha. Nimetoroka kwenda South Africa, Congo, naongea Lingala kama Mkongomani, Sangoni ni Sango Malamu. Ozali bien ngani azali bien. Kombo nayo nani? Kombo na ngai. Amen. Lakini niliishi na majambazi wa bunduki na wafundisha michezo ya mazinga umbwe miaka ya nyuma, wakati wa Gastine ya Tonga Mrema. Niliishi na jamaa mmoja jambazi katili, lakini alipeleka hela kwa mwanamke Kinondoni, mwanamke mwembamba akitembea kama ataanguka. Ukimuuliza Sisco nini? Tulikuwa tunamuita askofu atandika, askofu. Askofu, mbona unapeleka hela yote kwa mwanamke mwembamba? Anasema maneno yake. Mwanamume akae na wewe kwa ajili ya hips, hips siku 90. Anakaa na wewe na kile unachofanya, sio vile ulivyo. Anazoea siku 90. Na wote na miaka hii tunalala wote bila nguo, mnagusana mpaka mnazoeana. Amen. Haolewi mwanamume kwa sababu handsome boy. Naweza nikafua nguo za ndani za mke wangu, ukiniuliza kwa ajili ya nini, sisemi kwa ajili ya hips. Nafua kwa ajili kuna mambo anayonitendea. Amen. Ulimi wako uwe mti wa uzima. Nimejeruhiwa kazini, urudishe uzima. Nimejeruhiwa mahali, rudisha uzima. Amen. Ulimi safi ni mti wa uzima. Ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Kuna watu wakorofi, ana maneno hayaishi, ana maneno magumu, unabaki nayo mwezi mzima. Kuna ndoa, nguvu za kiume zimesha. Nguvu za kiume umenisema, kuna nguvu za kiume wapi? Kuna tendo la ndoa umeshanisema. Hata wacheza mpira ukianza kuwazomea hawapigi pasi hao, wajinga, mwisho watakosea.
Nishangilie kwanza, amen. Alafu nipe ngoma uone sauti yangu. Amen. Amen. Maneno. Amen. Maneno yanaua ndoa sana, maneno. Ulimi safi na ukombozi wa fikra na vinywa vyetu, Mungu aweke mgongezi. Kanisani tunashangilia sana, msifu Bwana, msifu Bwana daima. Nyumbani yale maneno ya zamani ya kukumbatiana hayapo kabisa. Nipishe nipite. He. Wengine tangu wameoana wamekumbatiana siku ile ya nini? Ya send off, na siku ya ndoa hajakumbatiana tena. Huyo aseme mume wake wao, wapi? Nipishe nipite, mimi nimechoka. Umechoka wapi? Huna amri juu ya mwili wako. Nikitaka vikao vya dharura unakubali tu. Amen. Na uwajibike. Amen. Uwajibike, ujue kuniende. Mama mmoja miaka ya nyuma, kila saa, kila jioni ana homa kwenye fellowship, kila jioni anaumwa homa. Kila jioni tunamwombea toka homa, achia homa, toka homa, achia homa. Kumbe amepata mume sio mchezo. Na ule mwanamume akishuki upesi, utafikia ananyanyukia guta huyu. Yule mama akatufuata, kumbe sasa tunahangaika na maombi, kumbe anahitaji elimu tu. Amen. Ndoa nyingi hakuna mafundisho. Sisi wakati wetu tunamfundisha mtu Alhamisi, Jumamosi anafunga ndoa. Hapo atakusikiliza, anawaza demu wake, mafundisho yanatoka wapi? Wakati mwingine hata kiatu bado, pete bado, hakusikilizi. Tunapaswa kuwafundisha tangu watoto maandalizi ya familia. Familia ikiharibika hakuna lolote kinachoendelea. Amen. Ilibidi tumfahamishe yule mama maandalizi. Tulipomfundisha, jamaa alikuwa na skoro mbili tu basi, yuko hoi. Hakuna cha maombi tena wala nini. Mwenyewe alikuwa anampatia. Alienda naye mwanamume mpaka atoke, mwanamke mpaka atoke jasho la makwapani, linaitwa janaba. Mwanamke ashindwe kupumzikia pua, apumzikie mdomo, maana hewa haimtoshi. Halafu akwambie mwenyewe, njoo sasa unifanyie operation daktari. Amen. Mungu awape maarifa ndugu zangu. Mungu awape akili kwa jina la Yesu. Mahali pa ndoa ni mahali pa furaha. Amen. Machungu yote tunayopitia, ipo sauti mtu wa tatu. Mwambie jirani yako, mtu wa tatu. Na mkumbuke sisi wanaume, ukiona mwanamume anatunza familia amekombolewa. Wanasayansi wanasema sisi wote ni wanyama. Na ni kweli, ukirudi sisi wanadamu wote, wanaume hasa, mwanamume anaweza akazalisha akakimbia, hajali. Ukiona mwanamume anatunza familia amekombolewa. Mimi mke wangu wanampa mshahara wote, nampa gari, ndio dereva wangu. Hata watoto wangu niliozaa nikimpa mama yao mshahara wananiambia, mzee umefeli, umempa mwanamke hela yote, mama yao huyo. Inabidi wanahitaji elimu ujue. Maana mwanamke ndio mtunza hazina mkubwa duniani. Biblia inaposema nitakufanyia msaidizi, mwanamke sio msaidizi. Tafsiri ya msaidizi sio hiyo. Mwanamke ni mratibu wa safari ya maisha. Mwanamume ukificha hela hamuendelei. Anayeratibu safari ya maisha ni mwanamke. Amen. Mimi mke wangu ndo anasimamia nyumba, anasimamia kila kitu. Yeye ndio mratibu. Nikidondoka leo hapa atalia kilio kimoja tu, hana mume. Hawezi kulia mipango, kila kitu anajua. Kwa hiyo watoto wanajua nikimpa mama yao hela, hela ya mwanamke wa haitoki ovyo. Mimi mtu akiniomba jero hapa, nikimwambia fuata kwa mke wangu haendi, maswali atakayopata atakasirika mwenyewe. Mmefahamiana wapi? Umeitoa jero tu. Ndio maana wanawake wanapanda bodaboda mshikiaki, sio kwamba wanapendana, hela yao. Amen. Ukiingia hotelini ukiona mwanamke anakununulia chakula, mtukuze Mungu. Nenda mbele kaimbe, amejibu maombi. Amen. Nenda kaimbe. Amen. Watoto wangu wenyewe wananiambia, mzee umefeli. Hii. Ruhusu mazungumzo nyumbani. Kuna familia haziruhusu mazungumzo. Sisi familia yetu tunakuponya majeraha kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Watoto wanajieleza wazi. Tumewazaa watoto watuonye sisi wakati mwingine. Umri wa uzee unaweza ukaamua mambo yote. Kuna tabia za umri. Umri wangu natamani wasichana wadogo. Umri huu ni tabia za umri. Kuna maroho yanashuka, natamani wasichana wadogo. Nguvu yenyewe, mimi umri huu msichana ananipenda kweli, ananidanganya? Atanipenda nikicheka kama ninalia? Atanipenda kweli? Anataka hela yangu. Umri huu hata shetani amenifuta CV. Hata shetani hanitaki. Naishi raia wa nchi mbili. Naishi mbinguni na duniani. Ndio maana naanza kukataa soda, nakataa sukari. Raia wa nchi mbili. Raia pacha. Umri huu ananipenda mwanamke kweli? Atanipenda?
Au umri unafikiria kuoa, tabia za umri. Umri mtu anataka kuoa msichana, unaoa unajioa. Amen. Amen. Mwanamke mtunza hazina mkubwa duniani, mpe fedha yote. Hata waliookoka wanahitaji neema. Hili eneo la neema sana la fedha. Hili eneo la mtu wa tatu. Wanawake ndio maana wengi kanisani usifikiri hawana imani. No. Wanawake wanamjua adui yao wa kwanza sio mume wao. Adui wa kwanza mtu wa tatu. Ndio maana bustani Eden, Adamu alipoulizwa uko wapi, akasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Wanaume mara nyingi tunalaumu wanawake. Akaja mwanamke kamekuwa kaajabu. Yale yale maneno ya Adamu. Mwanamke Eva hakumlaumu Adamu, akajua tatizo ni mtu wa tatu. Amen. Ndoa yako inayumba mtu wa tatu, awe wa hisia awe wa kweli. Amen. Mtu wa tatu hana nafasi, tunawaita mpita njia. Huna sababu ya kuruhusu mpita njia, awe mama yako mkwe awe nani, heshima yao inabaki. Lakini heshima ya ndoa, mume ni wa thamani na mke ni wa thamani. Mtengeneze viwango mkeo, mtengeneze viwango mumeo. Unamtazamaje? Ndio maana wanawake wameumbwa ili tupate usingizi. Mungu alimpa usingizi Adamu. Ule usingizi uko wapi? Wanaume wanabembelezwa walale wapate usingizi. Kasome Yeremia 31:26. Nami nikaamka nikatazama na usingizi wangu ulikuwa mtamu. Kasome Mhubiri sura ya 5, Suleiman Mhubiri sura ya 5 mstari wa 11, wa 12 na wa 13. 11 anasema mali ikiongezeka wala unaoongezeka, mwenyewe itamsaidia nini na kuitazama kwa macho. Mstari wa 12 anasema usingizi wa kibarua ni mtamu, ya kwamba amekula kingi, ya kwamba amekula kidogo. Kushiba kwa tajiri hakumwachi kulala usingizi. Tumeumbwa tulale usingizi, wanawake wetu watupe usingizi. Na Adamu alipoamka kutoka usingizini, maneno ya kwanza ya asubuhi unapoondoka ni maneno gani? Kuna nyumba mazungumzo yamekufa, kuna maswali na majibu kama interview. Hujambo? Sijambo. Hakuna mazungumzo ujue. Nataka niseme nawe, sema. Hakuna mazungumzo. Adamu alipotoka usingizini kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 23 akasema huyu ni nyama katika nyama yangu na mifupa katika mifupa. Ule ni wimbo, ule ni utenzi. Mtengenezee mkeo wimbo. Wimbo wa kwanza wa mwanamume uliimbwa kwa mke wake. Ndio maana wanamuziki wa dunia wanaimba nyimbo za mademu wao. Demu wangu wewe, mguu kama goroli, mguu kama demu wangu. Mwimbie mkeo. Mimi wanamwimbia mke wangu, dada Rosi njoo, njoo dada. We atacheka mwenyewe. Amen. Amen. Tengeneza kawimbo ka mkeo, kale kawimbo ka mwanzo kamekwenda wapi? Yale maneno ya kwanza yameenda wapi? Amen. Lile neno la kwanza unalosema asubuhi baada ya kuamka, mnasema nini? Linatengeneza kutwa nzima, inatengeneza siku nzima. Asubuhi mnasema nini? Amen. Na wanawake, usisuse, usinune, sema. Wewe umeumbwa kutulinda sisi, si kupotea hatuchelewi. Sisi kuangalia 70% ya macho ya mwanamume anaangalia wanawake. Angalia demu, bonge la guu. Hata hapa watu wanatazamana hapa, 70%. 70% ya macho ya wanawake yanaangalia vitu, yanaangalia vitu vya madukani. Ndio maana mimi siendi na mke wangu Kariakoo kutafuta vitu, utalia. Kila duka anaingia, teremsha shilingi ngapi? 100,000. Nimeangalia, utafikiri TRA. Teremsha. Mimi huku huku natembea naangalia wanawake, angalia. Nilikuwa na dereva wangu mmoja mpaka tunakaribia kugonga, shingo yake iko nje, bwana vipi utagonga? Mzee naangalia mwanamke yule. Huku ana mke. Maneno ya mwanzo mnasemezana nini wapendwa? Amen. Asubuhi mnapoamka mnasema, mwanamke ukinyamaza wanaume wanapotea. Sisi ni watoto wenu, firstborn wenu. Mwanamume tulia utunzwe. Wanaume wengi kwa ubishi njaa inawaua. Tulia utunzwe. Amen. Miaka 60 unaenda wapi? Atakupokea nani? Hata meno huna. Utaishia kunywa komoni udedi. Tulia. Amen. Tulia utunzwe. Mungu atakase vinywa vyetu katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Hebu mtazame huyo mke wako, unamuonaje na mumeo? Uliokuja na mke na mume. Mtazame, tatizo sio mume wala mke, tatizo mtu wa tatu. Amen. Kuna watu mpaka aseme na ndugu zake, umewasema ndugu zangu, wanakudanganya. Wanadanganywa, wazazi wanataka wapewe heshima, akiwa wanakudanganya. Ukitaka kujua jaribu kuumwa, kalale pale Muhimbili, fanya zoezi la kuumwa. Ndugu zako watakuja kuona siku tatu.
Baadaye watapiga simu, anaendeleaje? Mumeo atabeba semosi mpaka upone, na mkeo atabeba semosi mpaka upone. Amen. Wanakudanganya. Na mkiachana wale wale watakwambia ndio maana mume amekushinda, ndio maana mke amekushinda. Tulia kwa mumeo, muombee. Mabadiliko ni mchakato. Kama hakuna changamoto, ujue shetani shemeji yenu. Amen. Mume simama kama kuhani, mke simama kama kuhani. Hamkuletwa kuzaa watoto au sex. Hata kuku anafanya sex lakini hana pete, lakini ana mke. Amen. Amen. We mwenye mke mgeukie Mungu atakase vinywa vyenu. Mmeachana maumivu na machozi, usilie. Bwana ayafute machozi yako katika jina la Yesu. Yeremia 31:16, zuia sauti yako usilie na macho yako yasitoe machozi. Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikaisikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, na atafanya maskani yake pamoja naye, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye, na atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti hatakuwepo tena, wala maombolezo wala kilio, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Naye ashindaye nitampa chemchemu ya maji ya uzima bure. Umeolewa na familia haina roho ya kustawi. Lazima utengeneze kustawi. Kila mnachofanya hakisongi mbele, hiyo familia haina roho ya kustawi. Wewe umeletwa istawi. Amen. Zaburi ya 92 mstari wa 12, mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Ayubu sura ya 8 mstari wa 16 na 17, yeye atakuwa mti mbichi katikati ya jua, machipukizi yake yataenea kwenye bustani yake, na mizizi yake itasonga songa chuguu. Amen. Isaya 65 mstari wa 21, utajenga nyumba na kukaa, utapanda zabibu na kula matunda yake. Hatakimbia mwanamke hapa, hatakimbia mwanamume. Mume ni zawadi na mke ni zawadi. Rumi 11:29, kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala wito wake. Pokea mumeo zawadi. Uliyetarajia kumuoa sio uliyemuoa, ulitarajia kuolewa naye sio uliolewa naye. Amekuja kama zawadi, mpokee. Hakuna zawadi mbaya kwa Bwana. Amen. Akikukwaza rudi kwenye madhabahu aliyekupa mume na aliyekupa mke. Amen. Tulia tuombe, tufanye ukombozi wa ndoa hizo. Kila majeraha yaondoke kwa jina la Yesu. Na Mungu awabariki mliotoa sadaka zenu. Mungu azikumbuke kama alivyomkumbuka Kornelio. Na Mungu aseme neno kama alivyosema kwa Nuhu sura ya 8, Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 mpaka 22. Akaweka pinde la mvua kama ishara ya kutokuangamia. Ndoa zenu ziwekewe damu ya Yesu, hazitaangamia kamwe. Akawasema majira ya kupanda na kuvuna havitakoma. Tunahitaji vitu endelevu, furaha endelevu, amani endelevu, afya endelevu, matumbo yasiyopokea watoto yapokee watoto, mimba endelevu kwa jina la Yesu. Akasema usiku na mchana utakoma, mkashibe siku. Hakuna nyumba za kubaki magofu wala mtu kukimbia nyumba. Mtaishi kwenye nyumba hizo na utukufu wa Mungu utashuka katika jina la Yesu. Amen. Nyosha mkono wako tumwambie Bwana, mpokee mumeo kama zawadi, mpokee mkeo hata kama hayupo. Shika kiti ulichokalia kama ishara. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Hawakuja hapa kwa bahati mbaya wala hajamkimbilia mchungaji Hananja. Wachungaji, mitume na manabii watapita. Wewe ndio unajua safari yao ya maisha kama ulivyosema kwenye Ayubu sura ya 23 mstari wa 10, lakini yeye aijua njia niendeayo na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Ndoa hizi ni za thamani, zitatoka kama dhahabu usiku wa leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ukaondoe uchungu na maumivu, kila roho ya uchungu na kukata tamaa, kila mtu wa tatu awe nyumba ndogo au kidumu au kigorofa, toka kwa jina la Yesu. Mtu wa tatu, wazazi, toeka. Roho ya kukosa usingizi, maumivu ya moyoni, tunakataa kwa jina la Yesu. Roho za umaskini na uvivu, roho za kutamani kutunzwa na mapigano na magomvi, tunafuta kila maneno mabaya yaliyotamkwa kwenye ndoa hizi kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikanene mema usiku wa leo, ukahuishe ndoa za watoto wako, na wale wanaotarajia kuoa ukawape jicho, macho yao yaoshwe, waone wake wacha Mungu wanaotoka kwenye madhabahu yako na waume wacha Mungu, katika jina la Yesu. Amen. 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 Mbarikiwe. Asante askofu.
Haleluya. Ongeza makofi. Aha, makofi hayo hayatoshi kwa package ambayo umeipata usiku wa leo. Kila mmoja wetu amepona kwa sehemu yake. Kila mmoja wetu amejifunza kwa sehemu yake. Na tumepata kitu kizuri ambacho tutatembea nacho katika maisha yetu yote. Amen. Haleluya. Amen, amen. Aha, mimi nakosa hata la kuzungumza maana kabisa yani sina, kwa sababu mimi mwenyewe nimepata ya kwangu yanayonitosheleza. Kikubwa zaidi, ana heri yule ambaye anasikia na kutenda. Amen. Na utafananishwa na mtu mwenye akili ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba. Chochote ambacho kitakuja katika upepo wa dunia hii hautaweza kuanguka, kwa sababu msingi uliojengwa leo ni msingi imara. Ongeza makofi kwa ajili ya wanenaji wetu wote, toka mnenaji wa kwanza, mnenaji wa pili, mnenaji wa tatu, mpaka hapa tulipofikia ni kwa neema tu.
Makofi tena zaidi. Wangapi wanasema marriage revival iwe mara mbili kwa mwaka? Hello. Amen.
Unaangalia Ebeneza TV.